Hii ni Darubini Wikendi. Kumbuka taarifa hizi pia unaweza zifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii na pia kuachia ujumbe tu tuweze kujua unatazama taarifa hizi ukiwa wapi. Tuangazie taarifa nyingine sasa, ambapo mwanamke wa umri wa miaka 65 kutoka Kayole anaomba usaidizi wa kifedha kutoka kwa Wasamaria wema kumwezesha yeye kufanyiwa upasuaji wa figo katika hospitali ya Mediheal mjini Eldoret. Salome Wangari Kimata aligundua kuwa na tatizo hilo mwaka 2018 na tangu wakati huo amekuwa akifanyiwa matibabu ya kuoshwa damu. Tizama.
Ni katika kitongoji duni cha Kayole, kaunti ya Nairobi, anakoishi Salome Wangari Kimata. Tunamtembelea kutathmini hali yake ambayo imedorora baada ya mume wake kumwacha na mtoto wake wa pekee kuaga dunia.
Mimi nilikuwa na mtoto mmoja na akakufa. Saa hii sina, niko peke yangu. Nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa nauza cosmetics. Sasa vile nimekuwa mgonjwa, huwezi fanya kazi kaisha. Sasa nikakuja kwa huyu dada yangu, ndio sasa ananiangalianga na bado yeye ako na shida.
Salome alianza kuugua mwaka 2018 na madaktari wakagundua kuwa ana matatizo ya figo. Ametembelea hospitali kadhaa, lakini madaktari wamesema anahitaji upasuaji wa dharura wa kupachikwa figo.
Wakaona niko na kidney failure na imefail kabisa, unless now upewe ini, haiwezi fufuka, imeisha.
Kwa sasa anamtegemea dadake kumfanyia kila kitu. Salome amepata mfadhili wa kumpa figo, lakini anahitaji shilingi milioni 3 za kugharamia matibabu hayo katika hospitali ya Mediheal, ila hana pesa.
Niko na mtu amejitolea kunisaidia na figo, sasa ni pesa tu nimekosa. Hata ana shida akiulizaga kila siku, utaenda lini? Unaumia. Sasa ndio nimeona nijaribu nione kama nitaweza kupata kitu kwa wasamaria wema.
Wangari sasa anatafuta usaidizi. Msaada unaweza kutumwa kupitia nambari ya Paybill 5007919, business number 522522, au benki ya KCB nambari ya akaunti 1270901494, jina Salome Wangari Kimata. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.